Ndugu mtazamaji wa Citizen, maafisa wa uchunguzi wa masuala ya kifedha nchini Ufaransa wamevamia makao makuu ya chama cha upinzani cha National Rally maarufu kama RN jijini Paris, hatua ambayo uongozi wa chama hicho umeitaja kuwa ni kampeni mpya ya unyanyasaji wa kisiasa. Uvamizi huo uliofanyika mapema siku ya tarehe 10 Julai ulinuia kuchunguza nyaraka na mawasiliano yanayohusiana na kampeni za kisiasa za chama hicho cha upinzani, kwa mujibu wa taarifa ya rais na mwenyekiti wa National Rally Jordan Bardella. Kupitia ujumbe aliyouandika katika mtandao wa kijamii wa X, zamani Twitter, Bardella alisema onyesho hili la nguvu lina lengo moja tu, kuwapa vyombo vya habari taswira ya msako, kuvamia mawasiliano binafsi ya chama kikuu cha upinzani na kuchukua nyaraka zetu za ndani. Hili halihusiani na haki, bali ni siasa tupu. Chama hicho kinahusishwa kwa karibu na aliyekuwa mgombea wa urais wa zamani Marine Le Pen ambaye alipigwa marufuku kushiriki katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 kufuatia hukumu ya mahakama miezi mitatu iliyopita. Katika hukumu hiyo iliyozua utata, Le Pen pamoja na viongozi wengine wa juu wa RN walipatikana na hatia ya kutumia vibaya fedha za Umoja wa Ulaya na walipigwa marufuku ya miaka 5 kushiriki katika nafasi yoyote ya uongozi wa kisiasa bila kupewa muda wa kukata rufaa. RN imepinga vikali hukumu hiyo ikidai kuwa ni njama ya kidemokrasia ya kumtenga Le Pen ambaye alifika hatua ya mchujo dhidi ya rais wa sasa ambaye amepoteza ushawishi Emmanuel Macron mnamo mwaka 2022 na kupoteza kwa kura chache tu. Mamlaka za uchunguzi jijini Paris nchini Ufaransa zimesema msako huo ni sehemu ya uchunguzi unaohusiana na mikopo ambayo RN ilipokea kutoka kwa watu binafsi baada ya kukataliwa na taasisi za kifedha za kawaida kama benki. Sheria za fedha za kampeni nchini Ufaransa zinaweka mipaka mikali kuhusu mikopo ya kisiasa, zikiwemo thamani za juu za mikopo na masharti ya urejeshaji. Kwa mujibu wa gazeti la Le Parisien, uchunguzi huo unalenga kubaini ikiwa baadhi ya mikopo hiyo ilikiuka sheria na kubadilika kuwa michango isiyoripotiwa. Hadi sasa hakuna mashtaka rasmi yaliyowasilishwa. RN kwa sasa ndicho chama chenye idadi kubwa zaidi ya wabunge binafsi katika bunge la Ufaransa. Hata hivyo, katika uchaguzi wa mapema mwaka jana, vyama vikuu vya kisiasa vilishirikiana kuzuia chama hicho kinachopinga uhamiaji na Umoja wa Ulaya kuunda serikali. Rais Macron ambaye alipoteza wingi wa wabunge mnamo mwaka 2022 amekuwa akikabiliwa na mazingira magumu ya kisiasa ya ndani, huku RN ikizidi kuimarika kama tishio kuu la kisiasa kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027. Tukio la kuvamiwa kwa makao makuu ya chama kikuu cha upinzani nchini Ufaransa, National Rally, linadhihirisha hali tete ya kisiasa inayozidi kushika kasi katika taifa hilo la magharibi. Serikali ya Rais Emmanuel Macron inayokabiliwa na kuporomoka kwa umaarufu na ukosefu wa wingi wa viti bungeni inaonekana kutumia vyombo vya dola kama jeshi la polisi kwa namna inayotafasiriwa na wengi kama mbinu za kisiasa dhidi ya wapinzani wake, kama vile nchi nyingi za Kiafrika zinavyofanya. Hukumu dhidi ya Marine Le Pen na viongozi wa RN pamoja na uvamizi huu wa ofisi ya chama kikuu cha upinzani vimezua maswali kuhusu uhuru wa kisiasa na haki za upinzani kushiriki katika ulingo wa kidemokrasia nchini Ufaransa. Kinaya hiki kinaibua hoja pana zaidi kuhusu unafiki wa mataifa ya Magharibi ambayo mara kwa mara huyahubiri mataifa ya Afrika kuhusu umuhimu wa demokrasia, uhuru wa vyombo vya habari na haki za upinzani, lakini yenyewe inaonekana kuyakiuka maadili hayo ndani ya mipaka yao ya Ufaransa. Ni jambo la kushangaza kuona nchi kama Ufaransa ambayo mara kwa mara hutumia vyombo vyake vya kidiplomasia kushinikiza mabadiliko ya kisiasa barani Afrika ikionekana kuhodhi vyombo vya sheria kwa faida ya wanasiasa wa chama tawala. Kwa bara la Afrika, hali hii inafungua macho ya wengi kuhusu mizani ya haki inayotumiwa na mataifa haya ya Magharibi, hususan Ufaransa. Inazidi kudhihirisha kuwa kile kinachoonekana kuwa ni demokrasia ya kweli kwa nchi za Magharibi si kanuni ya msingi, bali ni chombo cha kisiasa kinachotumika pale tu kinapowahusu wengine, hasa nchi za kusini mwa dunia, yaani zile za Afrika. Kwa hiyo tukio la Ufaransa linapaswa kuwa funzo kwa mataifa ya Afrika kwamba uhuru wa kweli na demokrasia endelevu haviwezi kutegemea mafundisho ya nje pekee, hasa yale kutoka nchi za Magharibi.
Bali yanapaswa kujengwa kwa misingi ya ndani kwa kusimamia haki, uwajibikaji na usawa wa kisiasa bila kujali nguvu au wadhifa wa chama au mtu binafsi. Ndugu mtazamaji wa Citizen, tunaendelea kukukumbusha kuendelea kutoa maoni katika ukurasa wetu wa comment section au kuendelea kufuatilia chaneli yetu ili kupata taarifa mbalimbali zinazotoka pande mbalimbali za dunia.